Ujumbe huu bibi, sijui bibi, sijui mdada, sijui mtu mzima kama ana akili. Alafu mimi sio huyo mtu kuthreatiwa threatiwa kama mtoto mdogo kila muda. Ananionaje? Anaitwa nani? Blogger. We blogger unaogopa kuongelewa? We blogger gani? Na wewe toka huko. Uko live. Hi? Sikilizeni. Interview hapa. Niendelee naye. Kwa nini nimeongea nini kibaya hapa?
Mwenyewe na vitu ambavyo mwenyewe inabidi adili navyo mwenyewe personally, sio watu ya.
Ndani yake.
Kwa hiyo mtu apendi tu uso wake ukiwa anaitwa, anajiedit sana.
Sasa
Kwa hiyo tayari ni ugonjwa. Wallahi ni ugonjwa.
kitambaa nimeenda jana, nyinyi ndo hamjakuwepo. Sikilizeni kwanza. Diva, ujumbe wako ngoja ni usome. Ifike kipindi watu wajue sio kila mtu anataka matatizo, na baadhi ya watu, na sio lazima kulazimisha mtu azoeane au acheke na kila mtu. Imekuwa tabia ya mtu akitaka kutrend tu anapanga wazungumze, wamzungumzie Diva. Wewe naye wewe mkelele na kuzungumzia filter yenyewe hujui kuja kununua hata nini. Wazungumzie Diva hapo, mtu anataka sijui ana wimbo mpya anataka kupush. Hiyo interview nimefanya muda wewe. Sasa sijajua wao ndo wamehisi mimi niko na trend. Kwa mimi nakujibia hapa. Alafu you are attorney, will meet mine and listen, this is not the time you can threat people on social. Girl, grow. Haya mambo ya wanasheria yako mimi ushanipelekaga vyo Oysterbay zamani. Wewe tafuta hela. Haya mambo wewe ni blogger. Blogger unaogopaje kuongelewa? Eti ninamripoti iti sijui nini amemention hapo imetosha. Na niliapa kukomesha hii tabia ya zamani, nilikuwa na huruma. As for now mpaka nataka Gigi awe mfano, achunge mdomo. Wewe sio mama yangu. Kuda dadako nitakutukana wewe, mimi siogopi mtu wewe. Alafu mimi siniandikia ya mambo mitandaoni. Yaani unataka kufanya sheria wewe fanya. Unataka kuonekana kwamba wewe una mikwala zamani bwana, ushazeeka bwana, nani siku hizi muoga bwana. Polisi yenyewe imewekwa ajili yetu sasa. Umenielewa? Na hiyo sheria imewekwa ili ifanye itungwe, alafu tuifuatishe. Na ndio sisi sasa. Ndio wewe. Hem, njoo live na nywele tano kama mimi naongea uongo. Mchezo. Hem, nimalize, unanikwaza sana. Mimi sio mtu mzima mwenzio. Alafu mimi tunagombana miaka yote. Alafu mimi sikuogope wewe. Alafu wewe ningekupaga ile wigi ulioniomba haya asingetokea. Haya mambo yote yanatokea kwa sababu vitu vidogo vidogo. Mimi nawe tunaongea. Wewe ndio umeanza kunichokoza. Nimekuta caption lako sehemu unatia huruma unaniongelea vibaya. Una tatizo na mimi. Wewe kwa nini ulikuwa unaongea vibaya? Na ninayo screenshot, usitake ni post. Usitake kuplay wewe Mungu mtu bwana hapa. Kwa nini wewe dada ni anaitwa nani?